Bismillahirrahmanirrahim. Salatu wassalamu ala rasulillah baad. Ndugu wa Tanzania, kwa mujibu wa hali tulionayo katika taifa letu na taharuki ambayo ilijitokeza, tulitarajia busara hivi sasa kwenda kuliponya taifa. Lakini ukifuatia yale ambayo ameongea Padri Kitima, anajifanya hana anachokijua kuhusu taifa hili na anawafanya Watanzania kuwa ni wajinga. Lakini niwakumbushe tu Watanzania na nitoe ushauri, tujue ya kwamba machafuko yanayoendelea ni chanzo ni kanisa Katoliki, na Padri Kitima anajua hilo. Na sio kwanza katika nchi yetu, hata Rwanda mauaji yaliyotokea kanisa Katoliki walihusika kwa asilimia kubwa, na ushahidi baadaye walikuja kuomba radhi. Na nchi yetu hii ya Tanzania haya mambo yameanza muda mrefu, lakini wahusika ni kanisa Katoliki. Na ushahidi Mheshimiwa Padri Dr. Wilbrod Slaa kwa kinywa chake alijitokeza akisema kwamba Chadema wanatekana wao kwa wao, lakini pia akasema kanisa linaingiza makontena ya silaha hapa nchini. Sasa haya mambo mawili ni nukta muhimu sana, bidi tusiende mbele tukasahau ya nyuma. Lazima tujue kanisa ni tatizo, kwamba wananchi wanalalamika, moja ya malalamiko yao wanadai haki na wanaamua waende kuharibu haki za watu wengine, jambo ambalo sio sawa. Lakini tunadai haki wakisema watu wanatekwa, sisi tunakiri na hatuwezi kukubali watu watekwe, lakini watekaji ni akina nani? Mbona tayari kuna watu washajitokeza, tena viongozi wakubwa kwenye siasa, tena katibu mkuu kipindi hicho wa chama cha Chadema kathibitisha kwamba Chadema wanatekana wao kwa wao. Sasa leo tunaendelea kumtafuta mtekaji mmoja tukidai serikali, wakati aliyothibitisha yupo, tumechukua hatua gani? Lakini wakati huo dokta huyu huyu akiwa katibu wa kanisa wa maaskofu, baraza la maaskofu, amethibitisha kwamba wao walikuwa wanaingiza silaha katika nchi. Nchi imejengwa kwa misingi ya amani. Wazazi wetu wametokwa jasho kwa amani na upendo na mshikamano kuhakikisha nchi hii inakuwa na amani na inapata uhuru wake. Lakini mwisho wa siku keki iwe ya wote. Kanisa Katoliki hatujaona kuwa ni sehemu ya watu waliopigania uhuru wa nchi hii, lakini tunaona kuwa wao ni sehemu ya watu wanahitaji keki yote wale wao. Hii sio sawa. Na hili amelithibitisha mzee wetu Mheshimiwa Samuel Sitta. Amesikika akisema kwamba kanisa Katoliki lina utaratibu sio mzuri, lina utaratibu wa kuwalazimisha watumishi wa ndani ya serikali watekeleze ajenda za kanisa, aidha wapate baadhi ya document au baadhi ya maelekezo wayasome kanisani. Hata baadhi ya muswada wa serikali wanawaambia kanisa watu wao, nendeni mkaukubali ukiwa na maslahi na wao, au ukataeni kama hauna maslahi, bila ya kuliangalia taifa. Na hili la leo lililojitokeza, Kitima akiwa anasema tume hii haitambui, tume hii haina haja ya kutafuta ushahidi, ushahidi uko wazi. Ushahidi uko wazi kweli, kanisa wanahusika. Yaani ushahidi katika hili Kitima haongopi, ila tu anatengeneza maneno ya kuwalaghai wananchi. Ushahidi uko wazi, kanisa Katoliki linahusika kwa sababu katibu mkuu wa baraza la maaskofu alishathibitisha kwamba wao wanaingiza manani silaha katika nchi hii za nini katika nchi ya amani kama hii. Lakini pia vile vile akiwa katibu huyo huyo, akiwa ni katibu mkuu wa Chadema, kathibitisha kwamba Chadema wao kwa wao wanahusika kutekana. Kwa hiyo nitoe rai tu kwa Watanzania walitambua hilo na kutokubali kile tunachoambiwa, kwa sababu nyuma yake kuna nyuma ya panzia kuna jambo sisi hatulijui. Lakini pia vile vile tuelewe kwamba Kitima huenda hiyo tume anaiogopa isije ikaibua ukweli ambao hata wenzake walishaueleza tayari kwamba wao ni sehemu ya tatizo. Dr. Slaa amethibitisha hilo, lakini hata mzee Samuel Sitta amethibitisha hila mbaya kwa wanafanywa Tanzania kupitia kanisa Katoliki na hasa ile tunachoita teki. Kwa hiyo ndugu wa Tanzania, tupo kwenye wakati mgumu. Kipindi hichi ni busara kwenda kuliponya taifa, kumuunga mkono Mheshimiwa Rais katika dhamira yake ya dhati, kwa sababu wale waliouawa kama wasingi kaidi amri halali ya serikali ya vyombo vya ulinzi na usalama, tusingefikia pale. Nani aliwashawishi waende wakaharibu miundombinu, waende wakaue, waende wakafanye matukio, hatimaye athari yake ikawa ni mauaji? Yaani mauaji yaliyotokea yamesababishwa na watu kwenda kinyume, na waliosababisha hayo ni wapangaji, ni akina Kitima. Huu ni ushahidi wa wazi kwamba Padri Kitima anajua Kile alichokifanya na hata kauli yake ya juu ya jana tu inaonesha kwamba yeye ni mtendaji wa haya matukio na bado hana nia njema ya kuhakikisha taifa hili linarudi katika mazungumzo, linarudi katika mjadala wa maridhiano ili kuweza kulirudisha taifa katika amani, upendo na mshikamano. Huenda wenzetu wanaga hawana hasara katika hili, lakini wao ndio wanayekula keki za taifa. Hizi zimezungumzwa sana, Memorandum of Understanding. Lakini kipindi hicho cha Dar es Salaam miaka 90, kile walichokifanya kwenda kule kwenda kwa Papa, ambaye mwisho wa siku baraza kuu BAKWATA wakatoa ule waraka, ile barua inaonyesha wazi kwamba wao ni sehemu ya tatizo. Lakini kuchukua matilioni ya fedha kwa ambayo ni mali ya Watanzania walipa kodi, hii ni haki. Kwa nini wachukua wao? Alafu sisi tukaenda kwenye hospitali tunalipa gharama. Sasa anayedai haki, sisi kama Waislamu tulidai kujiunga na OIC, ni jumuiya ya maendeleo ambayo tungepata maendeleo, wametuzuia, lakini kanisa ndio wamezuia. Mbona sisi hatukuandamana? Pemba kule watu wamekufa, Kitima haki iko wapi? Pemba watu wamekufa, ni Watanzania wale. Kibiti, Rufiji, Ikwiriri, Mkuranga na maeneo mengine Watanzania wamekufa. Hatukumsikia Padri Kitima akisema wakamatwe, wapelekwe kwenye vyombo vya sheria, wakiwa na hatia wahukumiwe, kama hawana hatia waachiwe. Watu walikufa kama kuku. Mpaka leo hii kuna mabado, kuna watu wako gerezani wamekamatwa, ushahidi wa miaka 10, kuna ushahidi baada hapo, lakini bado wanashikiliwa. Kwa hiyo bado Watanzania wanayetaka umuhimu wa kuishi pamoja na amani, sababu wapo Wakristo tunaishi nao, ni ndugu, tunapanga kwenye majumba mamoja. Padri Kitima na wenzako, msilivuruge hili taifa kwa maslahi yenu binafsi. Msilivuruge taifa kwa maslahi binafsi. Twendeni katika meza majadiliano, tumalize tatizo, Tanzania irudi katika misingi ya amani, na kila mmoja aombe haki yake kwa kufuata utaratibu. Shukrani.